Salamu wapendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kupika tambi aina ya vermicelli, na tutazipika design ya kama tunavyopika pilau hivi, kasoro tu hatutaweka viungo vingi. Kwa kuanza utachukua sufuria yako kama hivyo, utaweka siagi, mimi nilitumia G, kisha utaweka tambi zako ya siagi ikishapata moto. Utageuza vizuri na kuziacha ziwe za brown. Sasa brown ni vile ambavyo unavyopenda wewe. Wengine wanapenda ilokolea sana, wengine kiasi, yani vile upendavyo. Mimi napenda ikolee kiasi kama hivyo nilivyofanya hapo. Baada ya hapo utaweka maji ya moto kabisa yaliyochemka, na hakikisha yako level moja na zile tambi au yazidi kidogo, manake hatutachuja maji, tutaacha tu ichemke hivyo kisha ikauke kabisa. Then pembeni utachukua sufuria yako kama hivyo, utaweka siagi kiasi, kisha utaweka vitunguu maji. Mimi sikuweka vitunguu thomu wala tangawizi kwa sababu nyama tayari nilishachemsha na kitunguu thomu na tangawizi, na ilikuwa ni kwa ajili ya iftari, kwa hiyo sikutaka viungo vingi kabisa. Baada ya hapo utaweka nyama kama hivyo, utaendelea kuchanganya vizuri, hakikisha vimekaangika vizuri sana, kisha utaanza kuweka viungo. Mimi nilitumia manjano, nilitumia curry powder, nikaweka na iliki, nikaweka mdalasini pamoja na oregano. Kisha nikaendelea kuchanganya vizuri kama unavyoona hapo katika video. Hakikisha vimechanganyikana vizuri. Baada ya hapo niliongeza nyanya, nyanya ya kiasi, isiwe nyingi sana ila iwe kidogo tu kwa wastani. Baada ya hapo unaweza kuongeza maji kidogo ili kuhakikisha ile rojo lako linalainika vizuri kama tunavyofanya kwenye pilau. Kisha utaongeza chumvi vile upendavyo wewe ya wastani. Baada ya hapo vikichanganyikana kama hivyo unavyoona hapo katika video na kila kitu kulainika, unaweza ukachukua zile tambi zako, zitakuwa zimeshakauka kabisa, yani ziwe kavu. Utazichukua na kuziweka kwenye rojo kama hivyo unavyoona hapo mimi nilivyofanya. Kisha kama unazo zabibu unaweza ukaongeza, ila kama hauna unaweza ukawacha, lakini zabibu inasaidia kuleta ladha nzuri zaidi. Utachanganya vizuri kama hivyo unavyofanya hapo katika video, kisha utafunika na kupunguza jiko moto kabisa, yani moto uwe wa chini kabisa kama dakika 7 mpaka 10. Baada ya hapo zitakuwa zimekaa kama hivyo, zimekauka vizuri na zitakuwa ziko tayari kwa kuliwa. Mimi nilisevu na nilikula kama ftari. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na hata kulike video hizi ninazoziposti hapa kwa video nyingi nzuri zaidi ili tuweze kuenjoy kwa pamoja. Asante.